Na vitu vingi kwa sababu mimi sio mtu mzuri, uwe mbamba wa reli, treni inapita. Cheka kamuuliza Cheka ana stori zangu nyingi. Cheka mimi nishawahi kumnunisha mara kibao. Kuna Cheka, kuna Mieyusho yule hadi amekuja ameniomba ushoga. Sasa hivi amekuwa mshikaji wangu Mieyusho. Lakini Mieyusho mimi nishawahi kumboa mara kibao. Nishawahi kumchezesha michezo ya ajabu kibao na mguu wa chuma yule nilimvunja mimi. Umenyelewa? Kwa hiyo unapokuja nyumbani kupiga mikwara yako, unatakiwa ujue unakuja kupiga mikwara kwa watu wa aina gani. Kwa kifupi mimi sio mtu mzuri. Ndani ya utumbo wako, utumbo lako hilo, una miutumbo hiyo ya aina mbili, utumbo mnene, utumbo mwembamba. Mimi nadiligi na kutoa miutumbo myembamba. Naweza kutoa bila kutumia tumbo lako. Natoa utumbo mwembamba lakini siutolei hapa nilipokuwa shujaa na kutoboa sikio. Nikikutoboa sikio na utolea utumbo hapa. Na uvuta utumbo mwembamba na utoa na utoa na utoa na kamua usa na kamua usa na kuchapa na uso na chukua na uchanganya na wakuku filigisi bandama na kaanga na tafuna. Take care utapotea. Aliwazalo mjinga ndo linalomtokea. Katika familia yetu sisi sote tuna roho mbaya. Unanielewa vizuri? Kwanza wa kwanza kabisa, first ribbon katika familia yetu ni Israeli. Unapokuja nyumbani, unapopiga mikwala mikwala yako ile, ujue kabisa unakuja kupiga mikwala kwa ndugu zake Israeli. Anatoka kuzaliwa Israeli, anakuja babangu, mamangu, ndo nakuja mimi. Kitinda mimba. Alafu kaja yule shemeji yako. Wengine wawili bahati mbaya Mungu kawachukua, washatangulia mbele za haki, Mungu awarehemu. Firauni ambaye alikuwa anatawala Misri, yeye ndo alikuwa nani wa kwanza kabisa yule. Alafu wa mwisho ndio huyo Idi Amin Dada. Unaona sisi ni familia ya aina gani? Osama ndo alikuwa anasumbua sumbua hapa. Yule Osama ni dada yake mama, kwa hiyo mimi ni mjomba wangu. Ukiwa unakuja pale uje kwa step, sio unajifanya jifanya wewe ndio wewe unawaka waka kama sawa tena. Ngoja nikutangulie, ngoja nikutangulie. Hii anamenyamua. Kumbe unamenyamua. Wewe, naomba fundo. Naomba fundo la mua.